Mimi ni Ali Manzu. Wakulima katika maeneo ya kambi ya juu na shambani pembezoni mwa mji wa Isiolo wanakadiria hasara kubwa baada ya kundi la ndovu kuvamia mashamba yao na kuharibu mazao yenye thamani ya mamilioni ya fedha. Tembo hao wanaaminika kutoka katika hifadhi za wanyamapori zilizoko karibu wakisaka chakula na maji kufuatia ukame wa muda mrefu uliokausha malisho na vyanzo vya maji katika makazi yao ya asili. Katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, wanyama hao wameripotiwa kuharibu zaidi ya hekta 200 za mashamba. Wakulima hao sasa wanazisihi serikali za kitaifa na ile ya kaunti kuimarisha ufuatilianaji wa wanyamapori, kupeleka vikosi vya dharura na kuharakisha ulipaji wa fidia ili kuwasaidia kukabiliana na hasara zaidi.
12. Zilitembea area hii yote, kama unavyoona, zilituharibia kitunguu, katuharibia mboga. Kuna hata wale ambao miti zao pamoja na nasari za maembe, ndizi zote zimekuliwa. Na hii kitu ni hasara kwetu sisi kama jamii ya hapa, kwa sababu sisi ni wakulima, tunategemea kilimo.
Mimi nimeshikwa na mstiko, nasikia hata kama nitaanguka, pressure imepanda juu ya shamba yangu, imekanyangwa area yote. Tumelima na pesa ya maruni, sijui tunaenda kurudisha na nini. Serikali tusaidieni. Juu shida sasa imeingia, hii ni hybrid, pesa ni ya maruni, tumekimbishwa, tumekosa hata mahali ya kuenda. Sasa tutafanya nini?
Nataka kujua KWS wanaamua aje na hao wanyama wao, kwa sababu si mara ya kwanza hiyo wanyama kuja kutusumbua kwa hii mashamba. Na kitu kingine, si eti kwamba hawana report, wako na report kila wakati ikiingia walikuwa wanapewa report kila wakati ikiingia wanapewa report. Tunashindwa, wanakosa kuchukua hatua ya kuja kudhibiti wanyama wao.
Hospitali sasa nadhani.
Kwa hivyo sisi hakika sisi kabisa tumerudishwa nyuma na sijui ni nini inaweza kutufanya tena tuende mbele, turudi kwa shamba.
Mapresha imepanda. Ai. Turudi hapo kwa hii shamba, kwa hii mashamba.
Nini sasa tunafanya? Kwa hivyo mimi sina mengi, lakini niko na uchungu sana.
Balozi wa Iran hapa nchini Ali Gholampour.